Kiatu hiki unachokitazama hapa ukiambiwa kinauzwa zaidi ya milioni 120 za Kitanzania, unaweza ukakubali? Na vipi kama ingekuwa una uwezo wa kupata hizo fedha ungekinunua? Sasa hiki ni kiatu ambacho kampuni ya Apple walikitoa kama zawadi kwa wafanyakazi wao miaka ya 1990 na havijawahi kutengenezwa kwa ajili ya kuuzwa. Vilitengenezwa kwa ajili ya kuwazawadia wafanyakazi wao kipindi hicho. Na ukiangalia kwenye hiki kiatu kuna logo ya kampuni ya Apple ambayo hii ni logo ilikuwa inatumika miaka ya zamani. Sasa hivi wametoa hizi rangi rangi, imebakia tu Apple plain, haina rangi rangi ambazo unaziona hapa, lakini zamani kampuni hii ya Apple ya teknolojia ilikuwa inatumia logo hii. Sasa hiki kiatu kwa sasa kimeingizwa kwenye mnada na kwa mujibu wa BBC wao wameandika habari hii vizuri sana wakisema kwamba kampuni ya Sotheby's ambayo ndo kampuni ya mnada inayopiga mnada kiatu hiki wamekiweka sokoni na kinauzwa kwa zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 120. Kwenye hela ya Marekani ni dola 50,000. So kama utahitaji kukipata kiatu hiki basi unaambiwa lazima utoe hicho kiasi ili uweze kukipata, kwa sababu kwanza ni kiatu adimu, ni kiatu ambacho hakijawahi kuingizwa sokoni kama kuuzwa. Ni kilitengenezwa tu kwa ajili ya kutolewa zawadi kwa wafanyakazi wa kampuni ya Apple mwaka 1990. Na hii logo of course ni logo ambayo ilikuwa inatumika zamani. So nadhani upekee huo ndio umefanya pengine kiatu hiki kuwa na thamani kubwa zaidi. Ukitembelea kwenye website za BBC sasa hivi utakutana na hii story ambayo wameiweka kwenye website yao. Kiukweli katika kipindi changu chote cha maisha naweza nikasema kwamba hiki kiatu kimeingia kwenye record ya vitu ambavyo ama viatu ambavyo vimewahi kuuzwa kwa bei ghali zaidi. Unafahamu sometimes unakuta labda mastaa wanakuwa wanapiga mnada vitu vyao. Kuna wengine labda walifariki na nini, vitu vinauzwa, vinakuwaga vinauzwa bei ghali sana. Lakini imagine hiki ni kiatu ambacho hata akikuvaliwa na mtu yoyote maarufu ilikuwa ni kwa ajili ya wafanyakazi tu wa kampuni maarufu ya Apple. Ndio hivyo sasa hivi kipo sokoni kikiuzwa kwa hiyo thamani. Ungeweza kununua kama ungekuwa na pesa? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo. Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.